Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba. Naibu Waziri wa Afya anayeshughulikia masuala ya maendeleo na ustawi wa jamii Mwanaidi Khamis amesema serikali itawasomesha watoto watatu walionusurika kwenye kadhia ya mama yao kuwapa sumu wilayani Chato mkoani Geita hadi watakapoanza kujitegemea. Mwanaidi amesema hayo leo Disemba 7, 2021 mkoani Geita wakati akiwa ziarani kutoa elimu kwa wananchi juu ya masuala ya ustawi wa jamii kufuatia tukio la hivi karibuni la mama mmoja kunywa na kuwanywesha sumu watoto watano, ambapo watoto wawili walifariki na watatu wamepatiwa matibabu na kupona.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tumesikitishwa sana, na ndio maana tumekuja hapa leo kutoa maelekezo ambayo yatasaidia wananchi pamoja na nchi nzima. Mimi kama naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto nimesikitika sana kwa vile ndo sekta yangu ambayo kushughulikia wazee, watoto pamoja na jinsia. Nikiona kama hali hii kama mzazi basi sifurahiki nayo, na ndio maana nikaja kwa makusudi kwa shughuli hii ya kutoa elimu. Niwaagize tu maafisa ustawi wa jamii, viongozi wa kijiji, kuanzia viongozi wa kijiji na maafisa ustawi wa jamii wawe wajipange katika ratiba zao za kazi ili kwa kushuka kwa wananchi, kuangalia hali halisi za wananchi. Yaani hii imetokea kwa sababu wananchi hawaelewi waende wapi. Kubwa sasa hivi watoto hawa tuwachukue, nimwalikize maafisa ustawi wa jamii wawekwe kwenye vituo vya kulelea watoto kama alivyoeleza afisa ustawi wa jamii, waunganishwe na mfumo wa elimu. Januari watoto wakianza masomo, basi na wao tuhakikishe kwamba wanaanza masomo. Wizara iko tayari kuwasaidia watoto hawa mpaka pale tutapoona washaweza kujitegemea wenyewe. Maana kama ndo tulivyoambiwa hapa kwamba wazazi wake hawajulikani walipo, baba yake hajulikani alipo. Ndio maana serikali ikaweka sheria, ikaweka vituo vya watoto.
Mama amefanya mauaji ya kuua watoto wawili, lakini vile vile alitaka kujiua yeye mwenyewe, kwa ana shtaka la pili la kujaribu kujiua yeye mwenyewe. Lakini la tatu ana mashtaka ya kujaribu kuwaua watu watatu. Mashtaka ni mengi yanamkabili. Kwa mfumo tulionao sisi ni kosa la jinai ambalo ni custodial, halina dhamana mahakamani. Haina dhamana kwa sababu kosa la mauaji ya kukusudia ambapo mbele ya serikali. Sasa tulikuwa tunacheka na wanasheria kwamba katika mazingira kama haya, what is the best way? Huyu mama watoto wao hawana ndugu, uko nao. Yeye mwenyewe ni mjamzito wa wiki, ujauzito wa wiki
Miezi 3.
mimi kana shaka alisema kwamba wiki 13, kumbe kuna wiki za mimba zinajulikana. Majua akina mama wanajua wiki za mimba, sikujua. Ana ujauzito wa miezi 3. What is the best way? Sasa tujapata jibu, lakini swala kufikisha mahakamani atafikishwa mahakamani. Lakini tunaongea tu katika hali ya ubinadamu wa kawaida, nje ya mfumo wa kisheria tufanyeje? Kwa sababu the best thing katika mazingira ya kawaida iko yule mama akae na watoto wake, labda kama kuna mfumo mwingine wa kisheria ambao mheshimiwa Rais aizungumza, ambaye nadhani na wewe umefuata huo mfumo huo mzuri, namna gani tunaweza kumuokoa yeye na watu wengine uendelee nao. Lakini sisi taratibu zetu za kawaida tunaweza pale. Anaeleza ukweli maisha yake kama alivyosema, maisha yake alivyosema, maisha yake ni haya alivyokuwa. Kubwa zaidi, aliona kama sasa yeye hana msaada mtu yoyote, na alikuwa hamwambii mtu yoyote. The day before, siku moja kabla hapa, kuna siku ali attempt, alifunga mlango akasema afe njaa na watoto wake, karibu siku mbili nzima. Sasa wakaona mbona huyu afungui mlango? Jirani pale kufungua mlango, watoto wako hoi. Nini sasa mimi maisha ya nini sasa, maisha tu basi. Ile watoto wana njaa. Sasa pale sasa yule mtu mwenyekiti wa eneo lile angetupa taarifa mapema tungejua kufanya. Hakumwambia ni maisha gani. Ndio maana tukasema alikuwa kwa sababu msongo wa mawazo, ndio maana mama kuchukua uamuzi huo. Lakini ile attempt haikuwa nayo muda mrefu. Sasa kisheria sisi tunamshikilia pale.
Ameeleza vizuri, kuna taratibu kuandika maelezo kwa mlinzi wa amani ambaye ni nje ya polisi. Amesema haya haya, hajapunguza hata sentensi moja. Sasa msaidie maisha mtoto wangu, ndio tunaendelea nayo utaratibu sasa. Kwa bado yuko chini ya ulinzi, tumemtoa pale Bwanga, ameshatolewa hospitalini na wameleta kule kituo cha polisi kikubwa kule Chato. Na kukaa angekuwa ameshatolewa muda mrefu kwa sababu hakuwa na madhara makubwa baada ya madaktari kumshughulikia, lakini tuliambia angalau akae kituo cha afya muda mrefu kidogo ili wenzetu wa ustawi wa jamii wajue what is the way forward.